Assalam alaikum. Karibuni leo tutengeneze balalet ama sheria. Sheria inahitaji sukari, inahitaji hel, inahitaji rose water na inahitaji hiyo butter. Inahitaji butter. Inahitaji butter. Yeah. Then tunaanza kupika. Sufuria unaweka mafuta kwanza, tunaweka mafuta, then tunachukua hel, tunaweka hel yetu, unaacha hel inatoa ile harufu vizuri, then unaweka sheria. Nilikuwa tunapika kidogo tu, yani za mtu mmoja, yani idadi ya watu watatu hivi. Hiyo tu unaiona kwa sababu itakuwa nyingi, then unaiacha. Kuna watu wanapikanga brown then wanapika white, so badala hiyo kazi yote mi naachanga hizo za chini zinakaa brown, then na mix kulingana na ile ubrownish nataka. Nikitaka zote zikuwe brown naweza nikazifanya zikakuwa brown. Nikitaka zote zikuwe white basi nitaweka hivyo tu na niweke maji, but nataka zikuwe na color mbili, kuwe na brown na kuwe kama hivyo venye unaona, na zingine zibaki ziko tu white white. Hiyo ndio inakuwa nzuri. Kwa hivyo tumezikausha kidogo na mafuta, then ukuwe umetayarisha maji yako moto, maji ikuwe tayari ndio uweze kumiminia maji kama hivyo unaona. Then changamoto ni ukae ukiziangalia, zinaivanga haraka na ikishikana ikuwe kiugali haitakuwa na faida, yani haitakuwa na ile uzuri wake ni ikiwa moja moja. Sasa hapo ndio changamoto inakuanga. Then sasa hii kijiko sasa tunachota maji tuweke hapo kwa sukari. Sukari ukiyeyusha na maji moto inayeyuka haraka than baridi, ama maybe uipike, lakini ukiipika na wacha tu tuifanye hivi. Hiyo ingine ya kupika inakuanga ni kazi nyingi. Kuna wenye wanapenda ikiwa na sukari nyingi, wenye hawapendi ikiwa na sukari nyingi. So inategemea na watu wenye unapikia, wanapenda sukari itesti sana ama isitesti sana. So changamoto nimesema ni hapa tu kuziangalia ili isiweze kukua mokimo. Hapa tunahitaji ikuwe moja moja, lakini pia ikuwe imeiva vizuri. Hapa unafaa ukuwe careful. Hata mi nikizipika sitokangi in fact hapa. Nakaanga hapo juu ukitoka kidogo uende ushughulike na kakitu kingine. Ni hivyo. Zote zinaivanga kwanza haraka ile design hata wewe mwenyewe utashangaa. So mi nazisimamianga hapo ndio nikikaa kidogo kidogo naangalia. Kama umezoea kupika mara mbili mara tatu unajuanga wakati ziko tayari. Then zikikuwa tayari ndio zinafaa upike mapema kidogo, usipike tu saa hiyo na mkule saa hiyo, kwa sababu zinafaa tena zihit kidogo kidogo tu yani, ndio tena ile mahali haikuwa imeiva vizuri iive vizuri, na pia ile sukari pia ishikane vizuri, kuwe na ladha nzuri. Kwa hivyo zinaendelea na kuchemka design kama hiyo, hazikaangi sana kwa moto. Hapa tunaangalia ziko tayari. Hata ukiziangalia tu kwa macho utajua ziko tayari kama umezoea kuzipika. Then ile bata yetu ndio hii, na si lazima hata iishe yote. Ndio hizo nilishazisunza, nikaziweka kwa mashkara, nikazisunza, then nazitandaza hivyo kidogo. Hiyo nyeusi nyeusi unaona ni ile mbegu ya hel, mbegu ya hel. Namna hiyo. Unaona iko na kala mbili, iko brown na iko white. Ndio maana nilikuwa naziacha kidogo zinini chini.
Hizo za chini zishike zikuwe brown, then kulingana ile kiasi nilikuwa nataka. Hiyo ya brown unaacha inakuwa nyingi kuliko ya white. Hivyo ndio mi huwanga napenda kuzifanya, na ukiangalia unaona iko moja moja na ziko sawa zimeiva. So changamoto ni ikuwe moja moja hivyo. Mara ya kwanza ukipika hazikuangi hivyo, zinakuwa zinashikana. Hii ni zafaran. Hiyo ni zafaran. Tunapimanga kama hii ikiisha lazima nisurutishwe na Waiguru. Umepeleka wapi? Kwa nini imeshaiva haraka? Unajua venye ni expensive. Ah, mimi nishamzoea kwa sababu hata niitunze tu bado ile siku nitaenda kumuitisha ingine lazima atakasirika. Sasa hata nikienda kumuitisha naendanga kama nimecheka. Nikicheka anajua nataka hell. Nataka zafaran. Akiona ako kachupa mi lazima nicheke juu lazima nipigie kelele. Hata yeye mwenyewe atapiga kelele mpaka mwenyewe acheke juu lazima anyambianga nasikianga uchungu. Juu hii zafarani inakuanga expensive sana. So tumeichanganya zafarani once umeweka tu kwa rose water inaturningi color namna hiyo. So tunamwagilia zafarani yetu. Alafu hizi unaweza ukakula na maziwa, zinakuanga nzuri ukikula na maziwa. In fact mi napenda zikiwa na maziwa, sipendi zikiwa na mayai. Nikiwa Dubai nilikuwa nazipika hivi na wanakula na maziwa, na zinakuwa nzuri sana. Hao wenyewe walikuwa wanapenda na maziwa. Huku wanapendanga na mayai. So ni venye utapenda tu. So hii unaweza ukapikia watoto pale nyumbani na wakafurahia sana. Eh? Lakini ujue iko na sukari. Sasa kama uko allowed kukula sukari nyingi ni sawa, juu hii ukiongeza sukari yenyewe ni sukari, sasa inaweza pia ikapandisha glucose. Kwa hivyo natarajia kama wewe ni mtu uko na shida na sukari, hii haitakuwa safe kwako. Labda ukule tu kidogo. So unaona? Imekuwa nzuri, imeshikana. Sasa itaendelea kuwa nzuri. Hiyo tumeifanya, tumei reduce moto, then tunaweka hizo mabati. Hizi mabati zinakuanga pia za kukata moto. Naeka hiyo ni ya pili na naeka tena ya tatu. Kwa sababu hizi balaleti zinaweza zikakufanyia madharau. Ukiweka moto nyingi, zote zinakuwa chapati. Na tena zinakuwa ngumu. Zote, hiyo ndio ile kitu mimi zinanishangazanga. So unakuwa bado careful. Hii nayo ni mayai napika. Yaani unakuanga careful mpaka dakika ya mwisho. Ukipika hii balalet, lazima tu unakuwa mwangalifu. Ikiharibika kidogo. So guys, kama utapenda, usikose kusubscribe. Tuendelee kuwa pamoja. Upishi wangu umeishia hapo. Ilikuwa ni chakula ya Waiguru na hivyo ndio ataikula. So guys, shukran sana. Tuendelee kuwa pamoja.